Anaye.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Lakini sisi, hebu nisaidie kusema sisi hatumo miongoni mwao wanaositasita na kupotea. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu, libariki neno lako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza neno moja, kuilinda imani. Amen. Kuilinda imani. Hebu mwambie mwenzako ilinde imani. Tunaposema imani, imani ina translation moja na definition pia. Definition ya imani, yani ufafanuzi wa maana ya imani, ni uhakika wa mambo unalolitarajia wakati bado haujafanyaje, haujaliona. Lakini uhalisia ni imani ni kitu gani? Imani ni sehemu ya nafsi ya Mungu inayofanya kazi duniani katika mwanadamu. Nirudie tena, imani ni sehemu ya nafsi ya Mungu inayofanya kazi duniani katika nani? Mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ukisema tumemuona Bwana, hivi ni kweli tunakuwa tumemuona kwa macho ya nyama? Tunamuona aje Bwana? Eh? Eh? Wewe Bwana wewe. Wewe usiseme matendo. Mzee, eti mama mchungaji, umemuona Bwana kwa matendo? Hivi anayetenda haonekani? Sasa wewe umemuonaje kwa matendo? Kama umemuona kwa matendo, umeona vitendo, hujaona yeye. Tunaimba kabisa na tunaimbaga kabisa. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Hebu tuimbe basi. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatenda. Twende, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatenda. Umemuona? Umemuona? Wakati wamemuona Bwana, nyosha mikono. Sasa umejua kitu gani? Umeimba uongo? Bwana asifiwe. Jibu ni hili, tumemuona kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi. Amen. Na ndiyo maana Yesu alisema ukiamini utauona utukufu wa nani? Kumbe imani sio tu uhakika. Yaani ukiwa na imani una Mungu mwenyewe. Imani ni sehemu, nielewe, ni sehemu ya nafsi ya Mungu inayotenda kazi duniani katika mwanadamu. Inamaanisha nini? Imani ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanakipuuzia, ila kimembeba Mungu mzima mzima na enzi yake inafanya kazi duniani na mwanadamu. Jamani, haleluya! Ulize mwenzako, una imani wewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukipoteza imani, umempoteza Mungu aliye hai. Na ndiyo maana ngoja niwaambie, wokovu ni imani, uzima ni imani, ukombozi ni imani, pia na ugonjwa ni imani, mashetani ni imani, uchawi ni imani, Yako. Nataka nikujenge mchana wa leo, mwamini Yesu Kristo na uilinde imani.